Lissu alikuja hapo uwanja wa Wambi akahutubia sana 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 sana. Kwa hiyo ni kibali cha taifa lote. Kwa hiyo anatafuta kwamba tutawakuta wananchi wapi ambapo watakuwa wamekusanyika kwenye mikutano, wakisema twende kwenye ofisi ya kata, wanaenda watu 20 30. Kwa hizi taarifa pia haziwafikii. Kwa hiyo wameomba kibali kwamba wao wanapita kwenye makanisa ili kwamba waweze kutuambia habari hizi ambazo umesikia wewe mwenyewe. Ya kuambiwa sio mazuri. Sawa, tumisha Mungu mbinguni. Hayo umesikia mwenyewe, kwa hiyo una maamuzi mwenyewe ya kufanya kwamba ufanye kitu gani na kitu gani usifanye. Sawa ndugu zanguni, mimi nikubariki mwalimu na katibu wetu wa kata hii. Ni kata au ni nini? Jimbo. Ni jimbo ila Mafinga. Kwa hiyo tunamfahamu sana mwalimu huyo hapa, tumekuwa naye kwa muda mrefu. Ndio maana kanisa Mungu wa mbinguni vizuri sana wacha Mungu tukagombea madaraka. Sana ndugu zanguni, kuna mambo mengi sana tutaingia kwenye mitego kwa sababu hawa watasimamia kweli kabisa ya Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo rushwa hawatapokea kabisa, wataikataa kabisa kabisa. Kwa hiyo tuwachague viongozi ambao watatusaidia kwa ajili ya kuendesha nchi hii, kusudi kubwa kabisa nchi yetu ibaki na amani, tuabudu kwa uhuru kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana, karibuni tena wakati mwingine. Na ndugu zangu hapa nyuma wameshika kwenye mitambo hapa, na ninyi pia Mungu awabariki sana, karibuni sana, ili kwamba siku nyingine tuwe pamoja. Hii ni elimu pia ambayo tunaipata. Si vizuri sana kwa mtu huna elimu, yani hujui chochote. Nchi yako lazima ujue kinachoendelea. Sasa ndugu zanguni, usibaki vita, haiwezekani. Yani wenzio kumbe wanakimbia, wewe unaanza kwenye nchi hii ina tatizo kubwa sana. Likitokea bomu hapo huwa tukimbia, tunaenda kufanyaje? Tunaenda kuchungulia. Utachungulia siku moja utaishia huko. Hapana, yani nchi zingine ukisikia bomu kila mmoja anaenda nako kwenda. Hata kija helikopta hapo kituo hapo, watu wote kijiji chetu tunafanya nini? Hapana. Mungu atusaidie, atusaidie pakubwa, tutoke hatua moja hata nyingine. Mungu awabariki sana ndugu zetu kabisa. Muwe na amani ya Bwana Yesu. Lakini baada ya kutoka hapa basi twende hapo ofisini kwa mchungaji tuongee mawili matatu, tuagane kisha muweze kwenda. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Kanisa, makofi mengi sana tunapomaliza ibada hii kwa jina la Yesu. Asante, karibuni tena wakati mwingine. Ujumbe tumeupokea, tumeusikiliza, kila mmoja ataufanyia kazi kwenye akili yake na tutafanya vizuri kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.